Msafara wa marehemu Ruge Mutahaba ndio unaingia viwanja vya Karimjee Hall. Maelezo yote tutaendelea kukupa hapa baada ya kuupokea mwili wa marehemu. Naona hiyo ndo gari ya iliyobeba mwili wa marehemu ndo naingia hapo.
Wale wanahabari walioandaliwa maalum kwa ajili ya kupokea mwili wanasogea kabisa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili huo, ili mara tu baada ya gari kuweza kufunguliwa milango yake, basi wanapokeaji na wabebaji watakuwa wako sawa kwa ajili ya
Tunaona kuna watu ambao rasmi wamewekwa kwa ajili ya kupokea mwili. Namuona Zembwela yupo kwenye orodha ya wapokeaji. Lili Omi pia naona yupo kwenye orodha ya watu wanaopokea mwili wa marehemu.
Asante.
Dola Planet
Walioko nje kwa heshima sitaomba msimame kwa ajili ya ndugu yetu, rafiki yetu mpendwa
naona naye yupo kwenye orodha ya watu wanaopokea mwili wa marehemu. Gari kama hivyo imesimama, inasubiriwa kufunguliwa ili kushusha mwili wa marehemu Ruge Mutahaba kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuanza ratiba rasmi ya kuuaga mwili wa marehemu.
wakati gari kutoka kwenye gari.
Naona gari imepambwa kwa maua. Bosi Ruge Mutahaba ndo kauli iliyoandikwa kwa kupitia maua mekundu kabisa unayoona hapo mbele kwenye gari. Majonzi, masikitiko kwa Watanzania, majonzi na masikitiko kwa Watanzania wote na wana Afrika Mashariki kwa tukio kubwa au kwa pigo kubwa kabisa lililotukuta. Naona mzee Mutahaba ameshuka kwenye gari, mzee Ruge Mutahaba na mama Ruge Mutahaba wameshuka kwenye gari wakiwa wanawasili hapa kwenye viwanja vya Karimjee.
Mwili umekwisha kuwasili
Naona anaelekezwa kuingia ndani. Wanaingia ndani kwenye ukumbi wa Karimjee. Mzee Ruge Mutahaba na mama Ruge Mutahaba ndio wamewasili sasa hivi, wameingia ndani.
maalum kabisa kwa ajili
Bado tunaendelea kusubiri mwili wa marehemu kushuka.
hapa Dar es Salaam
Bado tunasubiri mwili wa marehemu kushushwa.
Mtahaba.
Naona Dazen ndio ameshuka na wazazi. Dazen anaenda kupaki gari ili naye aweze kuwasili hapa kuendelea na majukumu ya kumwaga ndugu yetu Ruge Mutahaba.
Anashushwa na familia zoezi mwili kutoka kwenye gari maalum.
Majonzi, majonzi kwa Watanzania, majonzi kwa Watanzania na watu wote wa tasnia mbalimbali umeonekana hapa katika viwanja vya Karimjee. Sura za watu, mioyo ya watu ikionekana ikilia kumlilia Ruge Mutahaba. Naona kaka yake na Ruge Mutahaba akisogea kwenye gari la maiti. Bado taratibu za kuushusha mwili wa marehemu Ruge unaendelea, watu wanaendelea kuwasili, wanaendelea kuwasili hapa kwenye viwanja vya Karimjee. Watu ni wengi, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Na siwezi kusema kwamba ni idadi gani, lakini we mwenyewe unaona kupitia online TV yako ya Kaskazini unajionea jinsi gani watu walivyokuwa wameumizwa na kifo hiki na wameguswa pia na kifo cha Ruge Mutahaba. Mtangazaji wako bila kusahau leo uko na Maka, Teacher mtu mbaya. Naona kama process zinavyoendelea, zoezi linaanza sasa, gari inafunguliwa rasmi, gari inafunguliwa rasmi kwa ajili ya kuanza kushusha mwili wa marehemu Ruge.
Zoezi ndio linaanza, gari linafunguliwa pale kwa ajili ya zoezi la kwenda kuweza kuanza kutoa mwili wa rafiki yetu Ruge Mutahaba. Wapo wanahabari akina kaka kutoka
Tunaona msalaba umetolewa.
media house tofauti tofauti ambao kuonesha mshikamano kama wanahabari, kutambua mchango wa rafiki yetu Ruge Mutahaba katika tasnia ya habari.
Tunaona msalaba umetolewa. Tunatoa taji, taji linatolewa, analishika kaka yake, ambayo limezungushiwa na picha, imezungushiwa maua, ni picha ya Ruge, imezungushiwa maua mazuri kabisa kuashiria kwamba mpambanaji ameondoka.
Wameweza kushirikisha wanahabari mbalimbali ambao wamekuwa kwenda mpambanaji mwongoza njia Ruge Mutahaba alikuwa ameingia katika ukumbi maalum wa Karimjee.
Wasanii wengi wanalia, viongozi wengi wanalia, wanaumia juu ya kuondoka kwa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Sasa kinachofuata hapa ni kuushusha mwili wa marehemu kuelekea ndani, kuanza ratiba rasmi ya kuuaga mwili wa marehemu Ruge.
Wadogo zake na Ruge wanatangulia wakiwa wameshika kuonesha msafara kwa ajili ya kwenda zoezi la kuingia ndani.
Naona picha imebebwa na mdogo wake na Ruge Mutahaba, kumlazi ni mdogo wake na Ruge Mutahaba, amebeba picha ya Ruge, huyo wa pili katikati.
Kwa wale ambao washuhudii, basi watasikiliza, watafuatilia kwa kusikiliza ili kuweza kuona jambo hilo.
Huyo wa kwanza ambaye ameshika msalaba ni mwili unashushwa sasa, mwili unashushwa sasa, mwili unashushwa kuelekea ndani taratibu kabisa.
Na mwili ndio unashushwa sasa, ukiwa unaongozwa na wanahabari taratibu taratibu, wakiwa wanaelekea ndani ya ukumbi wa Karimjee, ukumbi ambao una heshima namna yake, ukumbi wa kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania, ndipo rais wa awamu ya kwanza kabisa aliapishwa katika ukumbi huu wa Karimjee, ukiwa unatumika kama bunge Aliishia mwaka 1964.
Mwili unashushwa taratibu kuelekea ndani. Naona mwili umebebwa na wasanii, watangazaji na wadau mbalimbali wa tasnia Tofauti hapa Tanzania wanasogeza mwili wa marehemu Ruge Mutahaba kuingiza ndani.
Wanahabari wanaanza zoezi la kupeleka mwili ule ndani ya ukumbi.
Naona wanaingiza kwa heshima iliyoje, taratibu. Ewe mdau wa Kaskazini Mix unaendelea kutufuatilia, unaona matangazo yakiendelea moja kwa moja kupitia TV yako pendwa kabisa ya Kaskazini Mix.
Mara baada ya kuwasili mwili ule ndani, tutakuwa tunafuatilia matangazo kutokea ndani, ambao kule kuna waongozaji wa shughuli hii wakiwa kule tayari kabisa kwa kuweza kuanza kuhabarisha kile ambacho kinajiri kutokea ndani.
Sisi tunasema kwamba hatuwezi kukuangusha hata kidogo. Ewe mdau wetu ambao umeacha shughuli zako, umeacha mambo yote ambayo sasa hivi ungeweza kuyafanya na ukaamua kujoin na Kaskazini Mix, ukasema hapana, lazima nifuatilie TV yangu pendwa kabisa nijue nini kinachoendelea kwenye msiba wa Ruge Mutahaba.
Sasa taratibu kama ambavyo wanaonekana, wanauingiza mwili ule ndani VIP wa kambi hii.
Naona Dazen amesimama pale
Wanaweza wakaketi. Sasa tutakuwa inafuata itakuwa nafuata moja itakuwa ni heshima kufuatilia.
akionyesha pia naye ameguswa na hili jambo. B Dazen. Kama hivyo tunavyoona msiba ndo unaingia ndani kabisa kule, unaingia ndani kwa ajili ya ratiba rasmi kuanza kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Kiukweli
Bado viongozi mbalimbali wanawasili.
wewe kama binadamu uliokuwa sahihi, kitu kama hichi kinauma sana sana, kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni tegemezi kwa watu wengi, wasanii wengi, wanasiasa, na pia alitoa fursa.
Nimeona naibu waziri Mathias Mabudi kabisa pamoja tufuatilia matangazo kutokea ndani kufikia sasa kwa ajili ya ishu mbalimbali zinaendelea.
Nadhani watu wengi tulikuwa tunaona kipindi cha fursa kilikuwa kinaenda vizuri kikiongozwa na Ruge Mutahaba. Vijana wengi walipata ajira, walijiajiri, na vijana wengi waliamua kumuunga mkono kwa kile ambacho amekianzisha, lakini leo hii hawako naye tena. Ruge Mutahaba ametangulia mbele za haki. Nadhani sisi sote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa kumwombea na kufanya dua ili aweze kupumzika salama.
Habari za asubuhi, waheshimiwa wanandugu, marafiki na wote ambao tumejumuika na familia ya Profesa Mutahaba katika siku hii muhimu ya maisha ya familia hii, siku ambayo Watanzania wanapata nafasi ya kumwambia kwa heri ya kuonana Ruge Mutahaba, rafiki, ndugu, jamaa, kaka, kiongozi na mengine mazuri yote.
Ruge Mutahaba ametoweka, wengi hawaamini, wengi wamebaki na alama ya kujiuliza kwamba ni kweli Ruge ameondoka au, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akipanga la kwake binadamu huwezi kulipangua. Hiyo ndio kauli ambayo binadamu wengi tunafahamu.
Jina langu ni Ephraim Kibonde, nikiwa pamoja na Ben Mbaye ambao tutakuwa tukiendelea kueleza yale ambayo yapo hapa katika wakati huu utakapokuwa ukianza.
Hali imekuwa ni nzito, hali imekuwa ni nzito.
Sasa hivi mabibi na mabwana, ndugu jamaa, marafiki wote, hawa ni watangazaji wa TV kutoka media mbalimbali wameungana pamoja.
Hali imekuwa ni nzito sana kwenye viwanja vya Karimjee Hall. Hali imekuwa ni nzito. Siwezi kusema ni kiasi gani, lakini nasema kuwa hali imekuwa ni nzito, simanzi kwa watu wengi kwenye nyuso zao imekuwa ni kubwa sana.
Wengine wamefanya kazi na Ruge, wengine wamefanya kazi kumsikia, lakini wote tumekuja pamoja kwenye msiba huu mzito, tunasema tumlete ndani. Kwa hivyo hawa ni vijana wote wa media ambao wamejitokeza hapa.
Huu msiba umekuwa umewagusa watu wengi sana kwenye sehemu tofauti.
Anaingia Boss Ruge, tulikuwa tunamfahamu Ruge Mutahaba, mtoto, kaka, baba, rafiki, kiongozi, ndugu, jamaa, rafiki wa wengi, mtu wa watu, na hapa ndio anaingia vizuri.
Ruge ameingia hapa sasa. Tunasubiria ratiba rasmi za kuanza kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Pia tunasubiria viongozi wa ngazi za juu, mkuu wa mkoa na viongozi wengine ambao bado wanaendelea kuwasili hapa kwenye viwanja vya Karimjee.
Kwa heshima na taadhima tunashukuru. Tutakuwa tunafuatia ratiba ambayo inaendelea sasa hivi, ambayo ndio ratiba ya kumwaga mpendwa wetu Ruge Mutahaba.
Tutakuwa tunakupa kile ambacho kinaendelea kwenye viwanja hivi vya posters vya Karimjee Hall.
Tungependa pia kusema asante sana kwa watu ambao wanafuatilia nyumbani kupitia TV mbalimbali, washirika wenzetu IPP Media, ITV, Capital TV, Radio 1, Capital FM, Radio 1, East Africa TV, EFM, TVE, Star TV, AFM, Channel 10, Azam TV, Clouds TV, Magic FM, Jembe FM, Times FM, Pambazuka FM, RFA, Highlands FM, Planet FM, Passion FM na mengine mengi nchini Tanzania ambao sasa hivi wako pamoja na sisi moja kwa moja.
Pia tumeona vyombo vya habari vimekuwa ni vingi sana. Vyombo vya habari vimekuwa ni vingi na tumeona usalama umekuwa mkubwa hapa viwanja vya Karimjee, kuonyesha kwamba Ruge tu hakuwa ni mtu wa music, bali Ruge alikuwa ni mtu mwenye kufanya shughuli ya kijamii yoyote. Ndio maana tumeona serikali imetoa ushirika mkubwa sana kwenye hili ambalo linaendelea hapa. Tumeona toka siku ya kwanza vyombo vya usalama vilikuwa nyumbani kwa marehemu Ruge Mutahaba mpaka siku ya jana tunaenda kuupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba airport pale.
Washirika wenzetu tunasema asante sana.
Tumeona msafara umekuwa ni
Ruge alikuwa sio wa Clouds tu, Ruge alikuwa wa Tanzania. Heshima kwa mawaziri wote walioko hapa, diplomatic corps, all of you, recognized presence, public sector, tunarudi familia, ndugu, jamaa na marafiki, tunasema asante.
wa usalama zaidi, umekuwa wa kulindwa. Kwa hiyo Ruge anaonyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuzungumzika kwenye jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu limekuwa ni pigo pia kwa serikali, limekuwa ni pigo pia kwa serikali na limekuwa pigo kwa Watanzania wote na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Baada ya kuweka mwili huu, tutaomba ndugu watangazaji wa vyombo mbalimbali vya habari, Simba tutachukua nafasi tuketi, na waheshimiwa wanandugu na wengine wote ambao tuliopo hapa ndani, karibuni tuketi tafadhali sana.
Kiukweli simanzi imekuwa kubwa sana. Siwezi kuwaeleza au siwezi kusema kitu kikubwa, lakini nasema kwamba simanzi imekuwa kubwa sana. Mimi imenigusa, Kaskazini pia imetugusa kwa undani zaidi huu msiba.